Bwana, karibu Kiswaga Media. Sisi tunakwambia soka ni ulevi, na tunakutana tena hapa na wachambuzi hodari kwelikweli nguri. Huku niko na Winston Josia, lakini pia huku niko na Charles Mpunga, na kubwa ambalo limetuweka hapa ni kujadili UEFA Champions League hatua ya playoff, michezo mbalimbali ambayo itakuwa inapigwa siku ya leo. Kama unavyoweza kufahamu, mimi ni sports commentator fundi kwelikweli, langu jina ni Saidi Sabini. Utapata kusikia pia hapa ubashiri wa michezo mbalimbali. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Atalanta dhidi ya Borussia Dortmund. Nikianza kwa upande wa Winston Josia, kwenye huu mchezo huu unautazama utakuwa ni mchezo wa aina gani, na ipi karata yako kwenye timu ipi ambayo itaenda kufuzu kwenda hatua inayofuata?
Bonge moja la game.
Yeah.
Atalanta shapoteza mchezo uliopita kwa mabao 2-0.
Yeah.
Yeah, nafikiri wanahitaji kwenda kufanya comeback kwenye kiwanja chao cha nyumbani. Yeah, kwa hiyo sasa nikijaribu kuangalia kimbinu timu zote mbili utaona kwa namna ni kama wote wanajaribu kutumia muundo mmoja.
Yeah.
Yeah, 3-4-2-1.
Yeah.
Yeah, ni muundo wao ambao wanapenda zaidi kuitumia. Utaangalia kwenye wale watatu wa juu kwenye kikosi cha Atalanta Bergamo ya Pasalic, unakaa na Gianluca Scamacca, lakini pamoja na nani jina limetoka kidogo.
Yeah.
Charles De Ketelaere.
No, Charles Ketelaere majeruhi. Kuna mtu yupo pale.
Anderson.
Umeona? No.
Anderson au Ederson?
No. Ederson anashirikiana pamoja na Deron.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hao ndio unakuta viungo wengi wanakaa viungo wa chini. Zappacosta pembeni, lakini huku Leggio anakaa pembeni. Kwa hiyo unakuta wapo hivyo. Ama nani Besanos, yeah, wanakuta yupo pembeni. Kwa hiyo unakuta wapo hivyo. Kwa Borussia Dortmund unawaona wao nao vile vile, lakini utoa watatu wa juu utamkuta nani Serhou Guirassy, utamkuta pia yule ni Brandt pamoja na nani
Yeah.
Maximilian Beier.
ya Maximilian Beier. Kwa hiyo unakuta wanakaa hivyo. Kwa hiyo utaona kwenye muundo ule ule itategemeana sasa, utategemeana kesho wanaweza wakazuia vipi, labda it's man to man ama tunasema ile zone marking kwa maana kukaba space, itategemeana wao watavyoenda kuopti. Lakini katika engo zaidi ya magoli, kwa sababu ndio ambao wanaamua mchezo, naweza nikaona Dortmund bado pia watakuwa na advantage nzuri ya kuscore magoli, kwa sababu wanao watu pia ambao wanaweza kutengeneza. Ukiachana na watu watatu wa juu, maana yake anatakiwa kupata bima nzuri ya ulinzi huku chini. Hapo utamzungumza nani Jobe Bellingham, lakini utamzungumza pia na Felix Nmecha ambao wanawapa bima nzuri ya ulinzi zaidi hata wa center back watatu akina Bensebaini na wenzake.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nayaona magoli pia yatakuwepo kwenye huo mchezo kwa sababu Atalanta ashafungwa. So hawezi tena kulinda eti nisifunge magoli mengi, hapana, lazima aende airuhusu timu isogee juu kwa ajili ya kupata magoli. Sasa kupitia hiko tunaweza tukaona nini ma wingback wa Borussia Dortmund Svensson na Ryerson jaribu zaidi kushambulia maeneo ya pembeni, nasema kufanya overlap movement wa zaidi kushambulia zaidi space, lakini Serhou Guirassy ni tunasema anaweza kama target man kwa hawa Julian Brandt pamoja na Maxim Beier kwa ajili ya kumpa mpira aweze kuscore.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye quick transition wanaweza kuwa na advantage zaidi. Ndio ni kwamba hata Atalanta kwenye hizi mechi ngapi baada hata kuondoka Lookman, nilijua kuna namna labda anaweza kateteleka, lakini kwa namna unaweza kuona kama anajaribu zaidi ku improve. Unajua kuna ile kwamba tunajaribu kuone kwamba sisi tunaweza kuonekana kama ni wanyonge, lakini tusionekane hivyo hata kama mtu muhimu kaondoka kwenye kikosi, lakini sisi kama sisi tunaweza tukajisimamia vipi? Kwa sababu haiwezi kuwa Lookman akacheza timu hii maisha, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ile anatoka, tunabakije sisi?
Yeah.
Nafikiri ile ambayo anatembea nayo.
Yeah.
Utaona kwenye mchezo uliopita pia wameweza kuondoka na ushindi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanaweza kuvifanya labda vinaweza vikawa surprise labda kwenye mchezo ujao, lakini bado naona Borussia Dortmund akipata goli, lakini Atalanta naweza nikampa double chance ashinde au asuluhu, lakini sio kupoteza kabisa mchezo tena mbele ya Borussia Dortmund, kwa maana afungwe nyumbani, afungwe tena na ugenini.
Kwako Charles, mchezo huu unampatia nani nafasi ya kwenda kufuzu hatua inayofuata, na kwako wewe ubashiri wako utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenye ubashiri?
Naam. Kwanza kwangu mimi nitatoa nafasi kwa Borussia Dortmund kuqualify kwa another stage.
Yeah.
Lakini kwenye game results naweza nikasema kwamba ita depend na amount ya magoli yatakayokuwepo, either matatu, either mawili, either, lakini hata kama Atalanta Bergamo Calcio akishinda, Borussia Dortmund na imani atapata goli.
Yeah.
Hiyo iko wazi.
Ya, mchezo mwingine Charles ni Juventus dhidi ya Galatasaray. Tutegemee mchezo wa aina gani? Juve Alipoteza kwa tofauti ya magoli 5-2. Kwa hiyo anaweza kupata magoli 4 kule Torino.
Yani nikijaribu kuiangalia Juventus inanifikisha sana kufunga magoli 4 kwa sababu ukiangalia katika eneo la ushambuliaji wao kwa leo ama kwa kesho ya wanamkosa Kenan Yildiz ambaye ndio star wao. Sasa inategemea nafasi kwa mtu mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi atakuwa mfanisi kama yeye. Maana ukijaribu kumwangalia kwenye eneo lile mwingine ukimtoa Kenan Yildiz namuona zaidi Weston McKennie labda ndio anaweza kuwa mtengenezaji wa nafasi zaidi. Lakini ukitaja katika wale ma prolific chance creator kwenye kikosi cha Juventus, kwa namna somehow wanajitahidi kutengeneza nafasi, lakini bado huwezi kumleta kwa daraja la juu sana Weston McKennie. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitapungua. Lakini muda huo huo ni kwamba ndio mtu ambaye anacheza nafasi nyingi zaidi kwenye kikosi cha Juventus. Kwa hiyo unaweza kumuona kushoto, kesho unaweza kumuona kati kama namba 10, kesho kutwa unaweza kumuona anacheza kama wing back. Kwa hiyo kuna namna, kuna kitu ambacho kinaweza kikosekana. Na Luciano Spalletti angalia timu yake kuna namna pia ita inavuja. Yaani inaruhusu wapinzani zaidi kuifikia, kuruhusu sana magoli kufikia kwenye lengo lao. Kwa hiyo kwenye mchezo huu naweza nikasema Galatasaray wanaweza kupata goli kwa sababu ya safu yao ya ushambuliaji. Unaweza kumuona Yilmaz, Akgün, Victor Osimhen, Gabriel Sara yupo pale, lakini tutamzungumza Leroy Sane. Wote wanaweza kushambulia.
Kwenye mchezo unaondoka na nani?
Kwenye huo mchezo na option zangu mbili ya Juventus asifunge magoli 3 kwenye huu mchezo au Galatasaray yapate goli kwenye huu mchezo.
Charles, kwenye huu mchezo wewe unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani na nani unaondoka kwamba anaweza akashinda au kwenda hatua inayofuata?
Huu mchezo kwanza ni wa kukamilisha ratiba kwa Juventus Bianconeri Turini hawa, kwa sababu the way ambavyo wanavyocheza kiukweli wanasikitisha, wanasikitisha because they are not better.
Yeah, kwa Juventus. Yeah.
Quality players wako wachache kwa upande wa Juventus Bianconeri, na ukimtoa huyo Yildiz labda utamzungumzia Conceição, utamzungumzia Jonathan David, utamzungumzia huyu nani Dusan Vlahovic, lakini nyuma wana Lord Kelly, wana Bremer, wana Gatti, wana Cambiaso, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sasa hivi performance imeshuka, japokuwa golikipa wao De Gregorio afanya kazi kubwa sana, lakini sasa mlima magoli 4 ufanye kazi, yani uache kazi ufanye kazi kweli kweli. Why? Kwa sababu goli 4 walishafanya comeback. Liverpool tumeona na Barcelona, lakini PSG na Barcelona tumeona,
Yeah. Na Barcelona. Lakini wakiwa kwenye ubora,
lakini wakiwa katika ile high peak performance. Sasa hivi unazungumzia Juventus ya kuchechemea chechemea, ya jina ni kubwa Juventus, Bianconeri from Turin, lakini sasa performance under Luciano Spalletti ni wanaanza upya.
Juventus hii ya lakini timu pale Ufaransa utapigwa mchezo mkubwa kwelikweli, Paris Saint-Germain vinara wa ligi kuu ya Ligue 1 pale nchini Ufaransa wakiwa na AS Monaco, miongoni mwa klabu kubwa kwelikweli barani Ulaya kwa miaka kuanzia 2000 pale mpaka 2004.
Yeah.
Lakini huu mchezo unamalizika mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Monaco kwa 3-2. Je, ipi nafasi ya AS Monaco kuondoka na ushindi au kuqualify kwenda kwenye hatua inayokuja? Wanaweza kuwazuia PSG wasiende kwenda kutetea taji lao la UEFA Champions League?
Inafikirisha kwa kweli, inafikirisha maana nikijaribu kuangalia hata jinsi ambavyo wanacheza unaona ni timu ambayo inaruhusu sana magoli. Ya, utaangalia kwenye michezo yao hata kwenye mitano ya mwisho wana wastani wa kuruhusu walau goli moja kwenye kila mchezo.
Yeah.
Leo unacheza na PSG ambao wana uwezo walau wa kufunga duka lao.
Na kutengeneza nafasi nyingi.
Ya, na kutengeneza nafasi nyingi pia za kufunga. Kwa hiyo na naona wanakotoka na wakati mgumu.
Yeah.
Mwanzoni walianza vizuri sana. Ukumbuke hata kwenye raundi ya kwanza kwenye Ligi 1 walimfunga wao PSG kwa goli moja. Ya, lakini ukijaribu kuangalia kwenye safu yao ya ushambuliaji bado wanao watu ambao wanaweza kuscore. Tunamzungumza Ansu Fati, Simon Adingra ambaye ameongezeka. Ya, lakini pamoja na juu anakaa Folarin sio Florian, Folarin Balogun.
Florian Balogun.
Umeona, lakini na Mamadou Coulibaly yupo pale. Hawa utawaangalia ni wamekuja kwenye kwa mfano Simon Adingra amekuja kwenye dirisha dogo, lakini amekuwa na impact. Mechi tatu ambazo amecheza tena ana wastani wa goli mbili za kufunga akiwa hana assist. Lakini Koulibaly amecheza ni baada pia Minamino naye kuwa kidogo na yupo hakuwa fiti zaidi, kwa hiyo amepata nafasi ya Ya kucheza. Kwa hiyo Paul Pogba pia kuna namna alikuwa anaongeza kitu, lakini ndio hivyo tena majeruhi. Krépin Diatta katika eneo la pembeni bado naye ndio hivyo. Kwa hiyo utaona katika eneo la midfield wanaye tu Denis Zakaria pamoja na Lamine Camara ndio ambao labda wanaweza wakaichukua zaidi show katikati. Nategemea watu wanaweza kabato na ile midfield ya Vitinha, Wells, ile Emery pamoja na Joao Neves. Kwa hiyo kuna namna itanifikisha zaidi. Then ule utatu wa juu ambao uliamua sasa kwamba hold my beer, ngoja nicheze mpira. Desire Doue unamzungumza na Khvicha Kvaratskhelia, Goncalo Ramos yupo pale juu. Kuna namna walijaribu zaidi kuwapini kutokea juu afu then ku create nafasi kwenye maeneo yote. Kwa kuna namna hata ile defense ya Monaco ikashindwa kubato nao. Utangalia walikuwa wanaongoza mabao mawili kipindi cha kwanza ndani ya dakika 20 30, lakini walishindwa kushikilia kile ambacho walikuwa nacho. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya pressure ambayo waliamua sasa kuchukua mchezo PSG kwamba hold my beer, sisi ni mabingwa wa Champions League, kama tuchukue mchezo. Kwa hiyo kwa namna najaribu kunifikirisha zaidi, bado mimi nitaondoka na PSG kushinda mchezo kwa sababu goli moja bado ni interval ndogo sana ambayo muda wote inaweza ikachomolewa na kuwekwa goli jingine na ukawa umeondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo nitaondoka na PSG kwenye mchezo leo au PSG afunge goli mbili.
Sawa. Mchezo mwingine bwana wa kutazama Charles Mpunga ni mchezo kati ambao ulikuwa na gumzo kubwa sana pale nchini Ureno, mchezo kati ya SL Benfica wakiwa wanapiga na Real Madrid.
Yeah.
Na huu mchezo bwana ulipelekea baadhi ya watu kuchukua adhabu kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA.
Yeah.
Jose Mourinho atakuwa nje ya uwanja kwa maana hatakuwa pale katika eneo la ya.
Yeah. Kuwa juu kabisa kweli.
Unadhani kwenye huu mchezo Real Madrid anao nafasi au SL Benfica anaweza kwenda kubadilisha matokeo?
Kwanza kila timu ina nafasi.
Yeah.
Kila timu ina nafasi. Lakini kwenye nafasi inatokana na asilimia ulizonazo.
Yeah.
Real Madrid ina asilimia 60 za kushinda huu mchezo.
Yeah.
Na SL Benfica na asilimia 40 za huu mchezo. Ila haimaanishi kwamba SL Benfica hawezi kushinda.
Yeah. Tukikumbuka kwenye ile group phase walicheza, SL Benfica akashinda mchezo na golikipa wao kwenda kushinda kwa dakika za mwisho kwenda kufunga goli kwenye ile set piece.
Anatoli Trubin.
Yeah, tutegemee chochote kwenye huu mchezo cha surprising package kwa jinsi ambavyo Benfica wamekuwa wakicheza mchezo wetu tumeona miwili na Real Madrid.
Tutegemee. Kwa nini? Kwa sababu the way ambavyo Real Madrid wanahitaji kujihakikishia nafasi ya kwenda kufuzu moja kwa moja.
Yeah.
Lakini pia watahitaji kuonesha ile arrogance au quality players ambao wanao ndani ya kikosi cha Santiago Bernabeu. So kwangu mimi Real Madrid nitampa nafasi zaidi ya kuondoka na goli mbili au goli mbili kwa mchezo wote kwa ujumla, kwamba Madrid anaweza kafunga mbili au wakafungana moja moja au labda ya zinatoka Kylian Mbappe.
Kwenye hii mechi goli mbili zinatoka. Yeah. Kwako Winston, utakuwa ni mchezo wa aina gani na ubashiri wako wa huu mchezo?
Ya, nafikiri vita ishaanza nje ya kiwanja. So nategemea ndani pia kutakuwa na vita hiyo hiyo. Ya, bato katika eneo la midfield Baishenea wale wakiweza kubato labda na kina Roy Tchouameni, Arda Güler kama Vinka, ya ama Ernest, ama na nani Valverde. Ya, kuna kwa bato zaidi katikati mwa kiwanja. Lakini najaribu kuangalia ile attacking zone ya timu zote mbili, Kylian Mbappe na Vinicius Junior, maana yake hawa hata kwa mchezo uliopita ndio watu ambao walikuwa zaidi na walikuwa wamehusika zaidi na lile jambo. Ya, na hata jambo walipolipokea. Kwa nafikiri itakuwa ni game ya revenge. Kylian Mbappe ana mechi mbili sasa hivi hajafunga. So nategemea labda kwa mchezo huu anaweza kaja akasema yes, nataka ni prove daraja langu. Kwangu mimi kwenye form niliopo nao, hii mechi mbili ni kama ukame. So nataka ni prove kitu. Vinicius Junior the same. Ile reaction na mchezo huu nafikiri kuna kitu ambacho kinaenda kuongeza. Benfica yes, nikiangalia safu yao ya ushambuliaji Silva, Schjelderup, Aursnes pamoja na Evangelos Pavlidis katika eneo la juu. Yes, naweza nikasema leo anaweza kupata goli kwa sababu tayari wapo nyuma, nahitaji kuprove kitu. Kwa hiyo naweza nikaona akijitahidi zaidi kupata goli. Kwa hiyo kwenye option ninavyoweza kuziona kwa leo, option zangu ni mbili tu, Real Madrid ashinde ama Benfica wa score goal, Benfica tupata goli. Ya, nafikiri itakuwa inakaa vyema sana.
Ya, kama upata kusikia, huo ni uchambuzi ambao nilikuwa na Winston Josia, lakini pia nilikuwa na Charles Mpunga, miongoni mwa wachambuzi bora kweli kweli wa michezo. Hii ni UEFA Champions League, hapa ni Kiswaga Media, tunakwambia soka ni ulevi. Mimi ni sports commentator fundi kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, mimi ni sports commentator. Langu jina ni Saidi Sabini. Hii ni Kiswaga Media, soka ni ulevi.